Ni katika chama cha akiba na mikopo cha Nawiri, eneo bunge la Manyatta, kaunti ya Embu, ambapo Samuel Gachoki Thiga alipoteza akiba yake yote mwaka 2020. Haya yalitokea siku chache baada ya yeye kutembelea tawi la Kathangariri la chama hicho mnamo tarehe 16 mwaka 2020 akiandamana na mkewe na kutoa shilingi 20,000 kwa minajili ya matibabu yake.
Mzee alitoka hapa, kulikuwa Christmas, akaenda akaniambia alienda huko Mbangi akatoa pesa yake, ilikuwa yeye mwenyewe hajui ni pesa ngapi aliweka huko Mbangi, lakini siku ile alijua ni pesa ngapi aliweka. Ni siku hiyo aliandikiwa nini ripoti ya ile pesa alitoa.
Alipigwa na butwaa aliporudi kutoa pesa zaidi wiki 3 baadaye na akaambiwa hakukuwa na pesa zozote katika akaunti yake.
Amekaa tu siku mingi, karibu siku 20 na kitu, alafu kurudi tena. Sio ndio alitoka hapa akasema aende mpaka hapa ile branch ya Emco inaitwa Nawiri Sacco. Mzee akaenda huko akaambiwa pesa yake iko Embu. Mzee akaenda mpaka Embu. Akirudi akaambiwa pesa yako iko Kathangariri. Mzee akaenda Kathangariri tena. Akaambiwa huko mzee kunaonekana hakuna pesa yako, wewe umetoa pesa.
Wanadai mpango huo ulipangwa na wafanyakazi wa chama hicho ukiwalenga wakongwe na wale hawajasoma.
Yote inatoka kwa banki kwa sababu mzee hajui kusoma, lakini anawekwa kwa mobile bank. Na sasa akiwekwa kwa mobile bank ndio shida yetu iko hapa. Huyu hajui kusoma, na kwa nini anapelekwa kwa mobile bank? Atoe pesa yake na simu.
Pesa hizo zilitokana na mauzo ya shamba lake miaka ya hapo nyuma na pia mapato ya kilimo chake cha kahawa.
Hiyo pesa yangu imetoroka, inalipwa, nimetaka irudishwe yote.
Nikiripotia Undugu TV, mimi ni Magdalene Munyambo.